Rais Samia ameyasema hayo jijini Mwanza kwenye uzinduzi wa ugawaji wa vizimba 222 vya kufugia samaki na boti za kisasa 55 kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa. Uzinduzi huo umeenda na kauli mbiu isemayo uchumi wa buluu ni fursa muhimu kwa wananchi.
Tunapofika hatua hizi, tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa zisaidieni, visaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi.
Kwa upande wake, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema wizara imeweka mikakati ya kuongeza boti hizo hadi kufikia 500 ili zana hizo zifanye kazi ipasavyo, itakosaidia kupunguza uvuvi haramu katika Ziwa Victoria.
Zana hizi zitatuwezesha sekta ya uvuvi kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lakini pia mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 21 mpaka 25, sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015, lakini pia na mpango kabambe wa uvuvi wa mwaka 22 23, 2036 2037.
Crisanti Mtenya ni mmoja kati ya wanufaika wa vizimba. Amemshukuru Rais Samia kuwagawia vizimba na kumuomba viwepo viwanda vya kutengeneza chakula cha samaki.
Tunaomba tupewe miundombinu katika miradi yetu. Tumepokea mradi lakini tuna uhaba wa miundombinu katika maeneo yetu tunayofugia. Miundombinu hiyo ni kama vile barabara, store, choo, mwamba wa kufulia wavu, mashine za kutengenezea barafu na maghala ya baridi, yani cold room. Viwanda vya kuchakata samaki vijengwe ili tuwe na mazao bora.
Bakari Kadabi ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya uvuvi Ziwa Victoria. Amesema boti hizo za kisasa zitawawezesha wavuvi kuondokana na uvuvi haramu.
Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo alilolifanya la kuwapa baadhi ya wavuvi zana za uvuvi na kuwapa keji. Hili ni jambo jema, litaongeza ajira katika Ziwa Victoria. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwasihi wale waliopata zana wazitumie vizuri, na kuwaomba wavuvi wawe na subira, mambo mazuri yanakuja. Lakini pia ni wasihi wavuvi wanaofanya uvuvi haramu waache uvuvi haramu.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amesema amepokea ombi la mbunge wa jimbo la Ilemela kuhusu ukarabati wa barabara ili kuwarahisishia wakazi wake kupitia mazao ya samaki.
Lakini kwa upande wa Ilemela na wenyewe, kwa sababu wavuvi wengi wako kule, tunakwenda kuziboresha barabara kilomita 12 ili kuwe na urahisi wa kupeleka mazao kwa hali kunakohitajika. Kwa hiyo kwa upande wa maombi niseme hivyo kwa ufupi.
Kwa sasa sekta ya uvuvi inachangia pato la taifa kwa asilimia 1.8. Baada ya maboresho yanayoendelea kufanyika hivi sasa katika sekta hiyo, pato hilo linatarajiwa kuongezeka hadi kufikia asilimia 10. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Sofia George wa ZBC.